Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni recipe ya keki ambayo nimejifunza kutoka kwa mamangu. Ni keki rahisi sana na kama mnavyoona ni laini sana, na mahitaji yake yanapatikana kila mahali. Kama mnavyoona iko very soft, fluffy na pia ni moist, na pia haichukui muda mwingi kutengeneza, yani ni rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtafaidika. Kama utapenda usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Mwanzo kwenye hii bakuli kama mnavyoona nimeweka unga kijiko kimoja kikubwa na mafuta kijiko kimoja kikubwa. Ninachanganya vizuri kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo ninachukua baking tin yangu. Baking tin ninayotumia leo ni hii hapa na size yake ni 28 cm. Ninapaka mchanganyiko wangu ili keki yangu isigande baada ya kuoka. Ukitaka weza ukapaka mafuta peke yake kisha uweke unga kwa juu. Sio lazima ufanye kama hivi. Kisha kwenye bakuli ninaweka siagi robo, sukari vikombe 2, nimepima vikombe 2 sukari kisha nikasaga, nikafanya iwe unga. Kisha ninachanganya kwa kutumia mashini kama hivi mnavyoona, kama dakika 4. Pia unaweza kutumia mchapo, utachanganya tu mpaka ibadilike rangi iwe kama hivi. Baada ya hapo utaweka mayai 6, moja baada ya moja. Utaweka yai moja utachanganya, kisha yai la pili utachanganya tena, yai ya tatu, ya nne naweka sahihi. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize yote. Baada ya hapo ninachukua spatula kama mnavyoona na ninachanganya kwa kutumia spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu inachanganyika vizuri. Kisha ninaweka vanilla kijiko kimoja kidogo ama vijiko viwili vidogo vile utakavyopenda, utachanganya. Baada ya hapo utaanza kuweka unga yako. Ninatumia unga wa ngano vikombe 3.5, lakini mwanzo nitaweka thuluthi ya unga wangu. Kisha nitachanganya kwa kutumia mashini. Baada ya hapo nitaweka maziwa. Natumia maziwa kikombe 1, mwanzo ninaweka nusu, nachanganya. Kisha ninaweka thuluthi ya pili ya unga. Unga nimegawanya mara tatu, mwanzo nimeweka kidogo kama mlivyoona, nikaweka maziwa nusu kikombe, sasa naweka tena unga. Na ni vizuri kuchunga unga wako wakati wa kuweka ili keki yako itokeze vizuri baada ya kuoka na iwe laini sana. Baada ya hapo ninaweka maziwa iliyobakia yote, nachanganya vizuri. Kisha ninaweka unga uliobakia na ninaweka na baking powder vijiko 2 vikubwa. Unga kama nilivyowaambia ni vikombe 3.5. Na vikombe ninavyotumia na vijiko ni measuring cups na spoon. Kisha ninachanganya tena vizuri, na usichanganye sana baada ya kuweka unga kwenye mchanganyiko wako, kwa sababu ukichanganya sana keki yako haitokuwa laini. Changanya tu ili unga ichanganyike, usi overmix. Kisha ninachukua spatula kama hivi kama mnavyoona, na kisha kuwa unga unachanganyika vizuri. Kisha nitachanganya tena kwa kutumia mashine yangu kama sekunde 5 hadi 10 tu ili kila kitu iweze kuchanganyika. Baada ya hapo nachukua vikombe viwili vya mchanganyiko wangu naweka kwenye bakuli nyingine.
Kisha kwenye hivi vikombe viwili vya unga naweka unga wa ngano vijiko 2 vikubwa na ninachanganya. Kisha ninaweka kando, ninachukua mchanganyiko wangu mwingine uliobakia kwenye bakuli kubwa kama mnavyoona. Kisha ninaweka cocoa nusu kikombe. Baada ya kuweka cocoa, ninachanganya tena kwa kutumia mashine ili cocoa isichanganyike vizuri. Kisha ninachanganya na spatula ili kila kitu iweze kuchanganyika. Na sasa mchanganyiko wangu wa chocolate na vanilla uko tayari. Ninachukua baking tin yangu niliyotayarisha mwanzo, kisha ninaweka mchanganyiko wa chocolate cake kama mnavyoona. Ninabakisha kama vikombe 2 ya mchanganyiko wangu wa chocolate. Kisha ninaweka mchanganyiko wa vanilla. Alafu ninaweka mchanganyiko wa chocolate tena kwa juu, na ninahakikisha kuwa mchanganyiko wa chocolate umefunika mchanganyiko wa vanilla wote. Na sasa nitabake kwenye oven ambayo nime preheat moto wa 150 degrees Celsius dakika 50, kisha dakika 10 ya mwisho nitapika kwenye moto wa 180 degrees. Kwa hivyo hii keki inachukua saa moja, lakini hakikisha kuwa unatia kijiti katikati ama kisu. Ikitoka safi inamaanisha keki yako imeshaiva vizuri. Mimi kwenye oven yangu imechukua saa moja, lakini kwenye oven yako inaweza ikachukua zaidi. Baada ya kutoa keki yangu nitaiwacha kama dakika 5, kisha nitaitoa kwenye baking tin. Kisha nitawacha ipoe kabisa, na sasa ninakata ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona imetokezea vizuri sana, na alama ya vanilla imetokezea vizuri kama mnavyoona, na ni laini. Nitakata piece nyingine niwaonyeshe pia. Alama imetokezea hivyo hivyo kwenye hiyo piece nyingine pia. Na pia keki kama mnavyoona imeiva vizuri. Na moto wa kupikia keki uwe wa juu na chini kwa pamoja. Kama oven yako haina moto wa juu na chini, utapika kwenye moto wa chini peke yake mwanzo kama dakika 30 ama dakika 40, kisha utaweka moto wa juu dakika zilizobakia. Na kama mnavyoona keki nimewakatia kwa ndani imechambuka vizuri, ni laini sana, na kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.